Hivi na zinatamba kabisa, zinaitwa ya kwanza aliyoitoa ni I Love You kama ushawahi kuisikia, na nyingine ina ni Moyo Unadunda, na nyingine kabisa hii ambayo imekuwa view nyingi YouTube ilikuwa ni nyimbo ya Wangu wa Ndoto aliyotoa na Nazaboy msanii. Leo nikiwa nataka kumuuliza maswali kadhaa hapa ili kuanza kuwafahamisha na kumjua vizuri Shebby Mtata huyu hapa. Sasa Shebby, unaweza kuwatambulisha wa mashabiki zako wanaokusikia katika interview yako hii tunayoifanya, ni nini unaweza kuambia kwamba katika changamoto yako ya mziki mpaka sasa hivi kufikia hapa umefanya nini na umepata faida gani katika mziki wako na unaendelea vipi katika mziki wako? Unaweza ukatuambia na kuelezea vizuri mashabiki waweze kufanyaje kukufahamu. Kwanza tuanze na majina kamili kabisa.
Mi kwa majina naitwa Shebby Tiger kutoka pande za Shy Town.
Okay.
Mi katika changamoto ninazopitia ni nyingi sana.
Yeah.
Kuna watu unakutana nao wanakwambia achana na mziki, mziki unakuchelewesha, mziki unakuchelewesha katika maisha yako, tafuta kazi inayokufaa. Lakini mimi nachukulia mziki ndo fani yangu nayoipenda.
Sawa sawa, Shebby Mtata au Shebby Tiger, si ndio hivyo? Shebby Tiger ilikujaje kujaje mpaka jina hilo ukalipata, ilikuwaje kwaje ukapata hiyo Shebby Tiger?
Mimi Shebby Tiger, jina langu mwenyewe naitwa Shabani,
Ndio.
la baba anaitwa Tanganyika. Ndo maana nikajiita Shebby Tiger.
Okay. Katika mziki wako wakati unaanza ulipata changamoto gani wakati unaenda studio mpaka kuja kutoa kukamilisha hizi nyimbo zote tunazozisikia zinapigwa pigwa hapo?
Mimi studio nilipoingia niliteseka sana siku hiyo, kwa maana ila niliingia na mazoezi kwanza. Maana nyimbo ya kwanza nilielekezwa, unaingia unafanya hivi na hivi na mwalimu wangu anaitwa Gadi Shine. Sasa pale kanifundisha, nimeingia studio, nimewekewa beat, nikapiga kama kawaida. Siku ya pili ndo niliteseka kwa sababu nilikuwa sina mazoezi kamili.
Okay. Mpaka sasa katika akaunti yako labda umepata view ngapi au umepata followings ngapi katika mashabiki zako na watu wanaokufuata katika mtandao wa kijamii?
Nimepata nyingi sana. Japo siwezi kuzitaja, ila nimepata nyingi sana.
Sawa sawa, okay. Sasa unaweza kutuambia kwamba katika mziki unaofanya huu una malengo gani nao na unataka kitu gani kitokee mbele katika mziki unaofanya?
Mimi napenda nifanikiwe katika malengo yangu, yaani tunatengenezee kitu kizuri wazazi wangu wapate kunipa baraka.
Licha ya kuwa na mziki, ulishawahi kuwa na mahusiano au ushatengeneza mahusiano na yaani mahusiano kama una mke au una familia?
Mahusiano nilishawahi kutengeneza,
Ndio.
ila nilipitia changamoto ngumu sana.
Unaweza ukaambia ni changamoto gani? Maanake unatakiwa kuwa mwazi, msanii unatakiwa ufundishe jamii, kwa hiyo unatakiwa utuweke wazi ni changamoto gani hizi au haziruhusiwi kuambiwa.
Yaani blaza, mimi nikikwambia unanikumbusha mazito magumu. Hata kama nikikwambia najuta aisee.
Sasa kama ulipitia maisha kama haya, hapo unawashauri nini vijana wenzako ambao wanakusikiliza na wanakuangalia katika interview unaoifanya hii kwamba?
Mimi vijana wenzangu nawashauri wasije pitia mwanamke ambaye alishapitia kuolewa, asije kumuoa mwanamke ambaye alishapitia kuolewa. Maana mwanamke aliyepitia kuolewa atakupa changamoto kubwa sana.
Kwa nini?
Mimi labda nikupe mfano. Mimi kwanza nikilala na mke wangu anakwambia nimemisi sana mume wangu wa zamani. Najikuta sina nguvu yoyote yani ya kumfanyia kitu chochote, yani hata kumwambia kitu chochote na nakosa.
Ya. Sasa katika mahusiano yenu Mpaka changamoto hizo zote zinatokea, wewe uliamua kuchukua hatua gani mpaka hapo anapokuambia maneno hayo?
Mimi nilichukua hatua, nikaamua nisiwe nalala nyumbani, niwe nalala nje, kwa sababu mke wangu alivyokuwa anasema
Kwa nini? Mhm.
ana miss mume wake wa zamani, mimi nilikuwa naogopa labda anaweza akaniua akaondoka. Ndio maana nilikuwa nashindwa kulala ndani, anaweza akaniua akaenda kwa mume wake.
Mhm.
Ila sasa nashukuru kama ameondoka, na mimi sasa hivi na maisha yangu, sina mawazo tena.
Mhm. Okay. Unaweza kuambia wasanii wenzako na mashabiki zako kwamba sasa hivi umejipangaje katika Bongo? Tukirudi katika Bongo, umejipangaje mwaka huu?
Mwaka huu mimi nimejipanga vizuri mno, na kuna ngoma inaitwa Sawa inakuja, ni kali sana, ni kali sana,
Mhm. Ni kali sana. Na inaweza ikaingia mwaka gani hapo?
inaingia huu mwezi.
Huu mwezi ambao tutakuwa tumeiona.
Ndio.
Sasa kwa nini kwamba umeshawahi kufanya interview nyingine ya kisanii katika redio au sehemu nyingine mbalimbali za televisheni au vyombo vya habari?
Nakumbuka tulikuwa na tamasha pale viwanja vya Risasi, nishawahi kufanya interview Jambo FM.
Mhm. Ndio, ndio. Na kuachana na hayo, yani kipato chako au tuseme biashara unaoifanya yani nje ya mziki ni biashara gani au unajishughulisha nayo?
Mi biashara sijishughulishi na biashara, ila napiga kazi za ujenzi kama kawaida.
Mm. Mm. Na kwa umepata nani? Je, kama ikitokea mtu akataka kukupa sapoti katika mziki wako unaofanya, utakuwa uko tayari au utamkatalia?
Nitakuwa nipo tayari.
Kwa nini utakuwa uko tayari? Maanake kuna wasanii wengi wa Bongo Flava wanakataa sapoti za watu. Kwa nini wewe utakuwa uko tayari?
Mi nitakuwa nipo tayari kwa sababu kuna faida ambayo mimi nikifanikiwa, ndio hivyo, ni kama mwalimu na mwanafunzi.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini kama mzazi anakusikia na ana uwezo wa kukusapoti nyumbani au ana uwezo wa kukufanyia kipaji chako kikaendelea, unamshauri nini nyumbani, mama nyumbani au mzee nyumbani, unamshauri nini?
Mi nashauri watu wazidi tu kunipenda kama wanavyonipenda sasa hivi.
Mm. Mm.
Na mimi nitawafanyia kitu kizuri.
Okay. Sasa sina mengi ya ziada zaidi ya kuongea interview tuliyomfanyia msanii wetu wa Shy-Town anajiita Shebby Tiger. Kama mnavyosikia ni kijana ambaye ni anatamba na nyimbo kama nilizokutajia hizi hapo, Wangu wa Ndoto, kicheki YouTube na mitandao mingi ya kijamii unaweza ukaiona Wangu wa Ndoto inatamba kabisa sasa hivi YouTube, aliyotoa Nazaboy na Shebby Tiger kama mnavyoiona, na anavyotuambia kwamba yuko vizuri, kajipanga vizuri, karudi vizuri kuja kutuonesha mambo mengi ambayo atayazindua huu mwezi, si ndio hivyo, ambayo atakuwa ni kama yani surprise kwa Shy-Town Kwa hiyo sina mengi ya ziada.
Yeah. Tanzania.
Siku nyingine tutakuwa na msanii wengine ambaye nitakayemtambulisha kwenu na nitamfanyia interview kama hii hapa. Msikose kutazama YouTube channel yangu ya redio ya Bonaza FM. Kwa hiyo asanteni sana kwa kusikiliza na kipindi chetu kimeishia hapo.